Parts and Services. Hii ni segment inayoitwa Petrolheads. Hapa tunakutana na watu mbalimbali ambao tutashare vitu viwili vitatu kuhusiana na magari. Petrolheads ni wale watu ambao wanapenda au wanafahamu magari. Hapa nimekutana na mgeni wetu leo, binti ambaye anafahamu kuhusiana na spare parts. Ni nadra sana kukuta binti anafahamu kuhusiana na spare parts. Watu wetu wa Parts and Services wangependa kufahamu kuhusiana na part number. Unafahamu nini kuhusiana na part number?
Part number ni namba ambayo ipo katika kila spare parts. Na part number zinatofautiana kutokana na brandi. Kila brand inakuwa na part number yake tofauti, lakini bado wataweka original part number. Kuna baadhi ya brand hawaweki chini original part number, lakini ukisearch utapata original part number. Lakini wanapenda kuweka kila brand yao na namba yao tofauti. Na kuna spare, mfano shock up inakuwa ina kulia na kushoto, kwa hiyo part number yake inakuwa iko tofauti. Lakini kuna spare kama ambayo inakuwa moja, kama oil filter, air filter, yenyewe inakuwa haina kulia na kushoto, kwa hiyo part number yake inakuwa ni moja tu.
Na tukizungumzia utofauti uliopo kati ya part number na brand, hizo tofauti zinaweza zikawa tofauti ya herufi ama inaweza kawa ni mfumo tofauti kabisa
Inaweza ikawa ni mfumo tofauti kabisa wa part number, yeah.
wa part number.
Kwa sababu kuna wengine part number zao zinaanzia herufi alafu inafuata namba, wengine kote ni namba, wengine inakuwa ni namba chache, wengine ni namba nyingi, yani ni tofauti tofauti.
Kwa part number inaweza kumsababishia mtu kununua spare bila kukosea akiwa nayo.
Yes, kama ukijua part number hii, kwanza ukishajua part number, original part number, ukienda na original part number, hata uende kwenye brand tofauti utapata spare unayohitaji. Lakini ukienda na nini tofauti, brand hii inaweza kukuchanganya kununua kwa brand nyingine kwa sababu part number zake ni tofauti tofauti. Lakini ukishakuwa na ile original part number ni rahisi kupata spare exact unayotaka.
Kwa nini sasa katika spare parts wanaweka part number?
Wanaweka part number ili iwe rahisi kwako wewe kufahamu spare gani unahitaji. Kwa mfano, unaweza ukakuta namba part number fulani ni tofautiana na part number nyingine namba moja tu au mbili tu, lakini vitu ukiviangalia kwa macho yako unaona kama ni kitu sawa sawa, hiki na hiki mbona sawa, lakini part number yake tofauti. Sasa angalia gari yako inahitaji part number ipi, uweke kile kile ambacho part number yake inahitajika. Huenda ikawa tofauti yake ni ndogo, lakini kwa macho usiione. Faida nyingine ya part number, mfano kwenye spark plugs, inaweza kuwa ukiangalia unaona ni sawa sawa, lakini part number zake pia kama hivyo nilivyosema ni tofauti. Kwa hiyo inaweza ikawa inamaanisha uwezo wake, uwezo wa ile plug ukawa tofauti na plug nyingine kutokana na part number tu, lakini ukiziona unaziona zote ziko sawa sawa.
Leo tulikuwa tunazungumzia original part number ama part number, na tulikuwa na PetrolHead wetu katika segment ya PetrolHead ambaye inaitwa Salama. Asante, na kama umeweza kufahamu, tumeweza kupata mawili matatu tukaelewa kwamba part number ni namba ambayo inakuwa katika spare na inaweza ikawa tofauti kutokana na upande. This is Parts and Services Petrolhead. Asante kuja katika show ya Parts and Services.